Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
1 minute with me is better than 1 minute with president. Sijui kama mnanielewa. Yaani dakika moja na mimi ni bora kuliko dakika moja na rais. My God. Unajua ile ilinibadilisha. Nikasema kumbe sihitaji mtu, nahitaji Mungu. Haleluya. Kwa sababu ukimpata Mungu, Mungu ndiye ana watu. Ndio maana unasikia mtu anakuambia nilikuwa na Mungu, Mungu akaniinulia watu. Haleluya. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Ukimpata Mungu, Mungu ana watu. Ndio unashangaa mtu unamwambia wewe inawezekanaje ukaingia Ikulu? Akifika Ikulu hana ndugu wa damu, hana hata kabila lake lililopo pale Ikulu, lakini ana watu Ikulu. Aliwapateje hao watu? Hajui hata naye aliwapateje, kwa kuwa alikuwa na Mungu, Mungu mwenye watu, akamuinulia watu mahali ambapo isingewezekana.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Kichwa cha somo kwa wale tulioanza toka siku ya kwanza wanajua, amka kutoka katika usingizi. Amen, amen. Kwa tukaishia kwenye visababishi vya usingizi wa kiroho, vinavyosababisha mtu alale usingizi wa kiroho. Hata madhara yote haya yamtokee, kubadilishiwa maisha yasiyokuwa ya kwake, magugu kuota, au kutokujua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho na kwenye maisha yake, kuwa mateka na kuingizwa kifungoni. Haya madhara yote yanamtokea. Hivyo visababishi vya kufanya mtu alale usingizi mpaka madhara yote yamtokee, mauti ya kiroho, au mamlaka inakuwa haitendi kazi, kupoteza nafasi yako. Hayo madhara yanamtokea. Huko kuto kulala usingizi kunasababishwa na vitu gani mpaka madhara haya yanamtokea? Jana tuliona jambo la kwanza ni dhambi, makosa na uovu. Nilikwambia. Amen. Dhambi, makosa na uovu. Dhambi, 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 dhambi ni mbaya. Ni kama vile virus kwenye kompyuta. Unajua dhambi hata kama haijaanza kukuathiri moja kwa moja, inakuwa kama virus wa kwenye kompyuta. Ghafla kompyuta yako inaanza kustaki taratibu. Ghafla mafaili yanaanza kuliwa kwenye kompyuta yako. Kwenye kompyuta yako. Ndivyo ilivyo dhambi. Inakukongoloa ndani kwa ndani, huku inakuacha umevaa suti nje, lakini ndani kwa ndani unakongoloka. Dhambi ni mbaya, na hakuna kitu Mungu anakichukia kama dhambi. Na dhambi ndio inayomfanya Mungu asikae mahali. Dhambi. Ukienda mbinguni hakuna hata harufu, hata hadithi tu za dhambi hazipo mbinguni. Hazipo. Yaani hazipo. Hakuna dhambi. Mbinguni hakuna dhambi. Na katika ile nchi mpya na mbingu mpya, unaelewa nchi mpya na mbingu mpya, ile nchi itakuwa nzuri nyinyi. Yaani wanawake hawa saizi mnaojiona hapa saizi mmezeeka, paka mafuta mkipaka mengine hayakai, nakwambia ile nchi mtakuwa mabinti wazuri. Jina la Yesu libarikiwe. Unajaribu kupaka mafuta ya aina 5, alafu baada ya dakika 2 unakuta kama vile yamekauka. Uso wangu huu. Kumbe nyakati zimeenda, uzee umeingia. Unatabasamu ni kama unalia vile, kumbe unacheka. Kumbe uzee umeingia. Unakumbuka, unaangalia picha zako za ubinti unasema niliwahi kuwa beautiful one, lakini sasa ni uzee. Lakini kwenye ile nchi nakwambia bibi yangu, sijui mama yangu, Ile nchi utakuwa kalembo tena. Tena kule hakuna hata mikunjo. Kule hakuna hata kuumwa tena miguu, ile nchi mpya. Kule hakuna magonjwa. Unasikia? Kule hakuna kuvaa malagarasi, miwani miwili miwili. Yaani kila kitu kitakuwa fresh. Haleluya. Hata aliyekufa akiwa hana miguu, kule atajikuta ana miguu yote. Mnanielewa ninachosema? Majonzi yote uliyoyapitia duniani kule hutayakuta tena. Ndio maana usikose nchi mpya na mbingu mpya. Haleluya. Unaona huku unatembea hadi kwenye barabara za vumbi, kule lami zake tu ni dhahabu. Hiyo ni lami. Hakuna taifa duniani tajiri ambalo lami zake limeweka dhahabu. Ipo? Hamna. Lakini kwenye mbingu mpya na nchi mpya utakutana na huo mji. Milango yake yenyewe. Kuna watu hapa hata hamjawahi kuona dhahabu, hamjawahi kuona lulu, hamjawahi kuona. Usikose hiyo mbingu mpya na nchi mpya. Lile ni jiji la wakwasi, la matajiri. Sio matajiri wa kubangaiza wa duniani huko. Wangapi wamenielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Sasa dhambi itakuzuia kuingia pale. Ndio maana dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi inaharibu future. Inaua hatima za watu. Nilikueleza vitu vingi zaidi. Dhambi ya kiburi, uzinzi na dhambi nyingine nyingi sana. Dhambi ya uongo inakaribisha mapepo. Na unapokuwa muongo muongo huwezi kuelewa, lakini kwenye ulimwengu wa roho unafungua mlango wa mapepo, kwa sababu shetani huwa anaangalia neno unaloongea. Ndio maana hata kule kukili udhaifu, unaposema mimi ni wa kuumwa hivi hivi, maana yake unaruhusu mashetani aje aendelee kusimamia huo ugonjwa uendelee kukutesa. Kwa hiyo analiangalia sana neno unalozungumza, kwa sababu kwa neno lako tumbo lako huwa linajazwa matunda ya kinywa chako. Unaposema mimi ni maskini, usitegemee kutoka. Utaendelea kuwa maskini mpaka unakufa. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Jambo lingine nikakueleza hali ya uchovu, hali ya kuchoka. Amen. Nilikusomea Waamuzi 4 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 21, nikakusomea Zaburi ya 42 mstari wa 11 na Mithali 12 mstari wa 25. Hali ya kuchoka ambayo inasababisha hadi kukata tamaa. Wengine wamechoshwa na mambo mbalimbali waliokutana nayo. Wengine wamechoshwa na maneno ya watu na vita anayokutana nayo. Sasa hiyo hali inakupelekea mpaka kukata tamaa, na nilikueleza sana. Lakini hebu nikuonyeshe point nyingine, alafu na nyingine tuweze kuomba, na nitakwambia kwa nini nimekuambia hii point na kwa nini ujiandae kwa ajili ya maombi ya kesho. Aya, angalia pointi nyingine ambayo sikuielezea lakini nilikutajia tu, habari au hali mbaya ya muda mrefu au mateso ya muda mrefu. Unaweza ukaandika mateso na hali mbaya ya muda mrefu yanakufanya ulazwe, ulale usingizi wa kiroho. Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Fungua Biblia yako haraka haraka. Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betizatha, eh? Inaitwa Bethi Zasa Zatha Beti Zatha, Dhata au Dhatha, Zatha. Au mimi Biblia yangu imeandikwa tofauti. Mchungaji, inaitwa Beti nini? Beti Zatha. Oh, Zatha. Zatha.
Nadhani watu gani? Au inabidi uwe Mkuria au ndio uweze kuongea vizuri hivi? Au Mjaluo? Au Mjita? Betidha, Betidhadha, Dhatha, Dhadha, Za, Zatha, Betiza, Tha, Zaza, Dha, Dha, Zadha, Zadha, oh, Zatha. Aya, anasiwe. Aya, sasa alikuwa amekaa kwenye hilo birika hilo, kwa Kiebrania linaitwa hivyo hivyo hivyo, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo mstari wa 5 sasa, hapo ndio nitaka uone mstari wa 5, angalia vizuri. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, kumbuka hiyo pointi. Kama unanuaga Biblia kila mwaka ungewekea hiyo amelala. Alimuona huyu mtu amelala. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, hiyo hali aliyokuwa nayo mbaya mpaka amelala, amelala hivyo siku nyingi. Yesu akijua, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Haleluya. Ili birika lilikuwa la ajabu sana. Amen. Penye mlango wa kondoo palikuwa na birika, ni kama kisima hivi, si ndio? Lilikuwa la ajabu sana. Watu waliokuwa wanaingia humo, malaika sasa akishuka akiyafanya yale maji yachemke, mtu wa kwanza kuingia anapokea uzima. Sasa Biblia inatuonyesha palikuwa na mtu mmoja, japokuwa pale palikuwa na wagonjwa wengi, lakini Yesu alienda kumuona huyu mmoja. Anasema huyu mtu amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Maana yake mateso alionayo ni ya muda wa miaka mingapi? 38. Umri wa mtu mzima kabisa huyu. Sasa huo ni umri wa mateso aliyokuwa nao huyu ndugu. Na ugonjwa wenyewe aliokuwa anaumwa, hapa Biblia haijaonyesha. Amen. Kwa sababu pale Biblia inasema walikuwa wamelala vipofu, wamelala. Kumbuka hiyo, usije ukasahau. Wamelala vipofu, viwete, nao waliopooza. Hivi kipofu si anakuwa na miguu lakini ni kipofu macho, si ndio? Na yeye analaleje sasa? Lakini Biblia inasema hawa walikuwa wamelala vipofu. Angesema viwete tungesema hawezi kutembea, lazima alale. Sasa na vipofu nao walikuwa wamelala hapo, na waliopooza tungesema hao waliopooza miguu yao haina nguvu, wamepooza. Sasa kipofu ana miguu, ana mikono, lakini naye kalala. Alipoona wamelala, angalia Biblia inavyosema, walikuwa wakingoja maji yachemke. Sasa angalia, anasema na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Hawezi. Biblia haisemi alikuwa ni kipofu. Biblia haisemi alikuwa ni mlemavu. Biblia haisemi alikuwa anaumwa kansa. Biblia haisemi alikuwa, inasema tu alikuwa hawezi. Kwa hata haijaeleza hali yake ilikuwaje. Huyu mtu alikuwa ni undefinable.
Sababu wakichunguza hivi labda wanakuta malaria, ghafla wanakuta typhoid, ghafla waoni typhoid, wanaona kipindupindu, hawaoni kipindupindu, wanaona kwa haeleweki ugonjwa wake ni nini, ila Biblia inasema alikuwa hawezi. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Alikuwa hawezi kwa muda wa miaka 38, hawezi, yuko kwenye mateso, yuko pale, na ndugu zake walichomsaidia wakamsogezea tu godoro la kulalia pale. Unaelewa maana ya godoro? Yaani watu wanakuwa wanakutia moyo tu, ukiwaambia jamani, yani mimi hali ninayoendelea nayo ni mbaya. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa ananiambia leo wakati namuombea, anasema yani mtumishi, kila ninayemshuhudia tu namwambia nimeona hivi na hivi, anakuambia we endelea kukataa, endelea kuvunja, kwa hiyo wanampa godoro. Kuna ndugu ni wazuri sana, wanakupa godoro la kulala, ulale karibu na kisima ila sio wakuingize kwenye kisima. Unaweza kuwa kanisani kwako kuna watu wanakupa godoro la kulala. Jamani, yani mwenzenu hali yangu ni mbaya. Yaani kila siku nikikaa inatokea wanakuambia wala usijali, wewe wala usijali. Wewe endelea tu kuja kanisani, tuendelee kuomba, endelea kukataa hiyo hali. Jamani sasa nakataaje? Hivyo hivyo. Jamani nafungaje? Hata mimi sijui kufunga. We kafungage hivyo hivyo. Kwa wanakupa godoro, endelea kulala. Yale maneno ni godoro. Hivi mnanielewa kitu nazungumza? Kuna mtu ananielewa? Unisikie napoenda kumalizia. Sikiliza. Huyu mtu miaka 38 alikuwa amelala pale, hawezi, amelala. Sasa angalia namna alivyokuwa amelala usingizi mzito huyu. Yesu anatokea, anamuuliza swali jepesi, wataka kuwa mzima? Jibu lake litakiwa liweje? Si ndio? Wataka kuwa mzima? Ndio. Lakini unaelewa, anaulizwa nataka kuwa mzima, yani lugha ambayo Yesu anaongea na huyu aliyelala usingizi haviwezi kuelewana. Yesu anazungumza nataka kuwa mzima, yeye anajibuje? Anakuambia we bwana wewe, sina mtu wa kunitia birikani, sina mtu. Sina mtu. Ndugu zangu hapa wameniuguza miaka mingi, wameamua kunikatia tamaa, wameniachia tu godoro hapa, nalala hapa. Kwa hiyo sina mtu wa kunisaidia kuniingiza wapi? Kwenye birika. Sina mtu. Unajua ukilazwa usingizi, matumaini yako yakifa, unabaki unaangalia wanadamu. Kila kitu unachotaka kufanya unasema sina mtu wa kunisaidia. Ningekuwa na mimi na mtu, ningekuwa na mume, ningekuwa na mke, ningekuwa na mjomba, ningekuwa na kaka yangu anafanya kazi mahali fulani, ningekuwa na ndugu yangu anafanya kazi mahali fulani. Mimi niliyakataa hayo muda mrefu. Hauhitaji mtu, unahitaji Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Na siku nakataa ni siku nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu, baba yetu mmoja hivi, Mwalimu Christopher Mwakasege, alikuwa anatoa ushuhuda fulani juu ya mtoto wake ambaye sasa hivi hayupo duniani. Alikuwa anazungumza akiwa mtoto mdogo namna ambavyo walikuwa wameenda, alialikwa kwenda Kenya kwenye mkutano fulani wa mambo ya kiuchumi, na yule mtoto akaomba akasema, baba, na mimi naweza kwenda, na mimi naweza kwenda. Baba akasema twende. Wakaenda, akamwambia lakini una nguo ya kuvaa? Akasema suti mbona ninazo? Akasema kavae tuone. Akaja na suti, akasema hizi suti sio suti za namna hiyo unazotakiwa kuingilia pale, twende shopping tukatafute suti. Wakaenda kutafuta suti. Walipokuwa wanaingia, walipokuwa wamefika kule, wakakutana na president, rais wa nchi, ambao pia alikuwa wa nchi yetu. Kwa hiyo akakaa pale na yeye akaingia pale na kitambulisho, akakaa pale, kijana mdogo. Inawezekana kwenye ile nani kijana alikuwa ni yeye tu, wengine wote walikuwa ni watu wazima wazima wenye vyeo na nini. Akahudhuria ule mkutano. Walipomaliza wanatoka nje, akaomba kupiga picha na president. Alivyopiga picha na president, afu akaituma moja kwa moja kwenye mitandao, 1 minute with president, dakika moja na rais. Unaona sasa moyoni na mimi nikaa nasema, wakati nasikia ule ushuhuda moyoni nikasema, Mungu wangu, yani na mimi ningekuwa na baba kama huyu, ningekuwa naingia na kwenye mikutano hiyo, na mimi ningepiga picha niseme 1 minute with president. Roho Mtakatifu akaniambia, kwa hiyo unaona ni kitu kikubwa sana kupiga picha na president. Unajua haya Wengine ni sisi wengine tuna mkosi. Yaani na mimi ningezaliwa na baba kama huyu. Alafu Roho Mtakatifu anakuambia, kwa nini unafikiri ni kitu kikubwa kupiga picha na president? 1 minute with me is better than 1 minute with president. Sijui kama mnanielewa. Yaani dakika moja na mimi ni bora kuliko dakika moja na rais. My God. Unajua ile ilinibadilisha. Nikasema kumbe sihitaji mtu, nahitaji Mungu. Haleluya. Kwa sababu ukimpata Mungu, Mungu ndiye ana watu. Ndio maana unasikia mtu anakuambia nilikuwa na Mungu, Mungu akaniinulia watu. Haleluya. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Ukimpata Mungu, Mungu ana watu. Ndio unashangaa mtu unamwambia wewe inawezekanaje ukaingia Ikulu? Akifika Ikulu hana ndugu wa damu, hana hata kabila lake lililopo pale Ikulu, lakini ana watu Ikulu. Aliwapateje hao watu? Hajui hata naye aliwapateje, kwa kuwa alikuwa na Mungu, Mungu mwenye watu, akamuinulia watu mahali ambapo isingewezekana. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Ndio maana lazima ujifunze 1 minute with God, not 1 minute with president. Kuna mtu amenielewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndugu anasema sina mtu. Yesu anamwambia unataka kuwa mzima? Sina mtu. Unaelewa majibu yake? Maana yake bado kalala huyu. Ana ufahamu wa miaka ile, mwaka wa kwanza alipofika akiwa na shida, kwamba ukifika hapa kila mtu unatakiwa na mtu wa kukuingiza. Ndugu zake wakawa wanakosa nafasi ya kumuingiza kwenye birika. Kwa ule ufahamu amelala nao hapo kwenye godoro kwa miaka 38. Kwa hiyo hajui uponyaji unaweza toka wapi, ana wazo tu la kwamba paka niingie kwenye birika. Kumbe yuko mwanaume ambaye hana formula moja, anaweza akatokea mgongoni akakwambia unataka kuwa mzima. Haleluya. Anaweza akatokea mgongoni akakuuliza swali, unataka kuwa? Kwa hana formula moja. Sasa ukilala unakalili formula, unakalili mapokeo. Unasema nimekaa hapa muda mrefu, nimekaa hapa kanisani muda mrefu mtumishi, ili tatizo langu ni la miaka 30, ni la miaka 40. Nataka nikwambie Yesu hana formula. Ndio maana mateso ya muda mrefu huwa yanawalaza watu, wanakaa, wanadumaa, wanabaki hali hiyo mwaka kwa mwaka. Unajua Yesu alichofanya, hakuanza kumuuliza tena, kwa hiyo nikufanyiaje na mimi nikupeleke kwenye birika? Hakumwambia hivyo. Alichofanya tu, anaona huyu mtu hawaelewani, hasa na mimi nimekuja hapa kumsaidia. Akasema tu, we simama, jitwishe godoro lako, nenda. Hivi unaona hizo hayo majibu yanavyotofautiana. Sina mtu wa kuniingiza kwenye kisima, kwenye birika. Hamwambii sasa ngoja nikakuingiza, anamwambia we simama, umelala sana hapa, nyanyuka, jitwishe na godoro lako, nenda. Akanyenyuka huyu. Unafikiri wale vipofu wengine walipokuwa wanaona yule waliomkuta pale alishaweka na makazi hapa, mimi ni wa hapa, anatembea na godoro lake, walisemaje? Haiwezekani, mbona maji bado hayajachemka kwenye birika? Mbona? Ndio maana nimekwambia kwenye kongamano hili usikalili. Nilikwambia toka siku ya kwanza, kuna watu wanawahi, anapofika tu anakaa kwenye viti anamwambia Mungu niko hapa. Sikiliza, kuna kitu Mungu anafanya kwenye ulimwengu wa roho. Mungu hana formula moja. Sasa shida, ukilala usingizi unafikiri mpaka mtumishi tu ndiye aje akuombee ndio hiyo hali itaweza kuachia. Sikiliza, huyu alikuwa hana mtu, lakini Yesu alimtokea direct. Kuna watu Yesu atawatokea direct moja kwa moja, afu atakwambia simama uende. Usianze kusema sina mtu. Mungu, unajua sina mtu wa kuniombea, sina mtu wa kunisaidia. Ha? Mungu akitokea hahitaji mtu wa kukusaidia, amekuja saa hiyo kukusaidia yeye. Kwa anapokuambia unataka kuwa mzima, ninataka kuwa mzima, Mungu ninataka kuwa mzima, niko tayari kuwa mzima, yeye anakuambia simama uende. Hakuna maswali mengi. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo hii shida ilimfanya alale usingizi. Tena usingizi wake alikuwa analala kwenye godoro.
Watu wengi mateso waliopitia yamewalaza usingizi. Ndio unasikia mtu anakwambia sisikii hata kuomba, sisikii hata kuomba. Ukimuuliza ni mateso aliyoyapitia. Sisikii kufanya hiki. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize ninapomalizia. Moja ya kitu kinachoweza kukulaza usingizi mbaya zaidi, usingizi mbaya zaidi wa kiroho ni vifungo mbalimbali. Sema vifungo. Vifungo mbalimbali. Na hii pointi kama unaandika, andika hii pointi, alafu luka mistari michache, andika pointi nyingine. Nani mwingine wa kukulaza usingizi? Ni shetani kupitia mawakala wake. Kwa luka hii point, ukiandika hii pointi vifungo mbalimbali, alafu luka andika shetani kupitia mawakala wake. Hiyo ni pointi nyingine inayojitegemea. Na ndio sababu nimekuambia kesho tutakuwa na maombi sana, kwa sababu hizi pointi zinatakiwa ziguswe kwa undani. Kwenye vifungo hapo kuna vifungo vya kimaagano, kuna vifungo vya uovu, kuna vifungo vya kiasili. Yaani kiasili umezaliwa na kifungo fulani. Ndio maana unakuta mtu mwingine ni mkali, ameokoka ni mkali, amejaa roho ni mkali, bado ukali hauishi. Kifungo cha kiasili. Mwingine tu mchoyo, mbinafsi, hata mme wake. Tena ukiwa na mke mbinafsi, wanaume ndio wanajua hapa. Mume analeta nyama ya kilo 5, kilo 2, mama anaanza kuonja, hata bado haijabadilika rangi ile nyeko. Yaani anaona kama wakija kula pamoja utasikia tu sijui imeiva. Sasa anasema sijui imeiva, anakula finyango 3. Si moja tu ingekutosha. Anapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, kumbe haijaiva. Hiyo ni kuonja kama ilikuwa imeiva. Sasa ikiiva imechemka tu yale maji, imeiva ili niingize kwenye viungo sasa. Inakuja tena kabakuli na supu. Anachukua finyango kama 4 hivi au 5. Sasa hapa itakuwa imeiva. Anapiga ule mchuzi na chumvi sijui imetosha, anapiga finyango 5. Imeiva hiyo. Sasa aunge tena aone kama mchuzi umekuwa mnene. Hiyo ni part 3. Hey, baba amenunua kilo 1. Hiyo ni part 3 hiyo. Sasa part 3 yenyewe ndio inanyanya. Hii sasa inanukia hii, ngoja nionje tena nione ikoje. Inawekwa kwenye bakuli. Inapigwa, inapigwa. Sasa hapa iko safi. Mume wake anarudi saa 9 alasiri. Nilikuwa nakusubiri mume wangu tuje tule, njaa imeniuma. Njaa imekuuma kweli we mama. Msiacheni uongo jamani. Kuonja part 3 alafu njaa imekuuma. Alafu akifika pale watoto wamekulaje? Mtoto anagawiwa mkononi finyango moja ya nyama. Usi unakomba, watoto hawakombagi. Anapewa kamoja. Sasa kilo 1 wewe umekula mabakuli matatu, hiyo kilo 1 imebaki ngapi? Wanakula ile hapa hapa kwa mume wake anajifanya hali kabisa, mume wangu wewe kula, kula vizuri. Amemwekea finyango 3 mume wake eti kula vizuri, afu yeye anajifanya amechukua tuwili. Mume wangu ila wanaume wanapigwa nao. Bwana asifiwe. Mbona mmecheka sana? Anakula, anapiga, yuko pale ni kula, kula baby, kula, kula my dear. Mume wake naye anajua ila anapendwa. Mke wangu najua ananiwekeaga finyango 3, yeye anachukua 2. We ndugu ukuwepo. Hawa wanawake hawa. Sasa kama unajua alichukua 2, subiri jioni. Jioni si umeonja ile finyango 3, jioni unakuja mke wangu. Yaani saizi ndo nasikia hamu ya kula, nakwambia. Yaani hata hivi sijui nifanyeje. Kuna hela nyingine labda nikaongeze mboga nyingine kwa sababu ile nyama huwezi amini mume wangu imebaki finyango 2. Kilo nzima. Iliisha wapi? Ubinafsi. Ubinafsi.
Hujai kuona mtu anakasirikia mpaka chakula cha msibani? Haiwezekani mimi unanipa nyama tatu. Wewe umechangia huu msiba? Hajachangia. Leta, haiwezekani. Mbona unagaa unapendelea? Ungeongeza hata na hako na hako. Yuko msibani. Tena afadhali Magufuli alikataza zile soft zile. Watu walikuwa wanabeba. Nashangaa jamani, wapishi watu kina nani? Tutajitolea sisi kupika, unafikiri watu wanajitolea, kumbe wamewaza kwenda kubeba finyango za kupeleka. Wangapi wamenielewa? Hivyo ni vifungo, na sio kwamba anapenda huyu mama, yuko hivyo. Na wako wanaume wako hivyo. Anarudi nyumbani ameacha tu maharage, yeye anapitia kitimoto nini, afu akifika pale anasema unajua leo sijisikii kula sana, yani sijui tumbo langu likoje. Kumbe kapita mtaani kala, alafu familia inaenda kula maharage na nini tena, bora hata na dagaa na nini hiyo na nini na mlenda na nini Chinese. Anakuambia basi 200 hapa mnunue hata Chinese. Mungu atatusaidia tu mke wangu, yaani tumbo najisikia vibaya. Anakula matonge matatu na mke wa mtu anaanza kuhangaika, pole mume wangu, Mungu atakusaidia. Ndio kachukue dawa, nipe tu maji ya moto ya vuguvugu hivi. Au utasikia nipe Pepsi. Ukisikia Pepsi na tumbo, kumbe Pepsi inaenda kukamilisha ule mlo. Wangapi wameelewa? Naona mmecheka sana. Sasa hii ndio hii habari ya kesho. Vifungo vya kimaagano. Kuna maagano yanatesa watu. Mengine yalipokuwa yanafanyika hata ukuwepo, lakini madhara yake mpaka leo yanasumbua. Yanasumbua. Viko vifungo vya kiasili. Ezekieli 16 anaombia ule mji, anasema kuzaliwa kwako, asili yako wewe ni Mkanaani na kitovu chako hakikukatwa. Anazungumza juu ya mji wa Yerusalemu kwamba kwa nini leo madhabahu za miungu zinajengwa ndani yako? Kwa sababu asili yako ni Mkanaani. Kwa hiyo asili yako hujatengwa nayo. Ndio maana unapookoka Mungu anakupa asili mpya ndani yako. Sasa ile asili mpya isipokuwa na nguvu ya kuzidi asili ya kuzaliwa nayo, unajikuta unakwama. Na ndio maana kesho tutashughulika na vifungo vya kiasili, vifungo mbalimbali vya giza, lakini tutashughulika na mawakala waliolaza familia za watu usingizi. Wamelaza watoto wako kiuchumi, wamelaza watoto wako kifamilia, ndoa za watoto wa watu hazikai sawa. Tutashughulika nayo hayo ili Bwana Mungu wa Israeli na Mungu aliyetuumba sisi aweze kubadilisha hali yetu ya kiroho na hali yetu ya kimaisha. Wangapi wamesikia katika Roho Mtakatifu? Naomba usimame kwa miguu yako. Sasa umeelewa kwa nini kesho unatakiwa kuwahi na kufika saa 8. Amen, amen. Na kesho nitakuwa na maombi hayo na maombi. Na kesho kama Roho Mtakatifu ataniongoza pia kwa wale walio na shida za magonjwa, tutaweza kufanya hayo maombi pia kwenye shida yako ya ugonjwa. Mungu atakugusa. Nina imani katika Roho Mtakatifu kwamba atafanya hayo. Ndio maana nimekudokeza kidogo ili ujue mambo yaliyoko kesho. Muona uzuri wa Roho Mtakatifu, anakueleza habari zijazo, habari za kesho kabla hujafika kesho. Na mimi nakuombea hautakufa usiku wa leo wala hautaumwa sana ushindwe kufika kesho. Kwa ajili ya jioni ya leo, asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Kila mateso ya muda mrefu yaliyonilaza usingizi, jioni ya leo ninakuomba Yesu unitokee kama ulivyomtokea huyo mtu wako aliyeteseka kwa miaka 38. Na mimi ninaomba unitokee, e Bwana, uweze kuniponya, uweze kunifungua usiku wa leo katika jina la Yesu. Fungue familia yangu, fungua familia yangu, fungua watoto wangu, Fungua na ndoa yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Fungua uchumi wangu, fungua maisha yangu, e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabashakarabas. Funika macho yako. Yuko yule mwanamke mke wa Konstantino Bundara. Yule dada yuko hapa, mke wa Konstantino Bundara yuko kwenye kusanyiko hili. Angekuwepo angekuwa amenielewa. My God, kama kuna mtu anamfahamu huyo mwanamke, amwambie kesho asikose. Mke wa Konstantino Bundara. Funika macho yako, mwambie Bwana kwa dakika chache, hayo mateso yasikulaze tena. Mwambie Mungu amshe roho yako, aachilie uzima ndani yako. Mwambie, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, omba kwa imani hapo hapo ulipo, omba kwa imani, omba kwa imani. Kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya kwa mtu hapa jioni ya leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtu wako huyu unayemgusa mara hii tena jioni ya leo. E Bwana, asante kwa kuwa uko tayari kumgusa tena jioni hii katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Damu yako inapita, damu yako inapita kwenye hiyo shida ya muda mrefu, kwenye hayo mateso ya muda mrefu, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Anasema hana mtu wa kumsaidia, lakini wewe Bwana unatokea kwenye ulimwengu wa roho, unamsaidia hapo alipo. Kwa damu ya Yesu aliye hai, mkono wako unagusa maisha yake sahihi. Kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema hana mtu wa kumwingiza hapo mahali pa kupata msaada, wewe ndiye msaada wake. Anasema nimekosa mtu wa kuniponya, nimekosa mtu wa kuniombea. E Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai, jioni ya leo inuka msaidie sasa mtoto wako huyu na mwanadamu huyu, kwa jina la Yesu aliye hai. Saidia familia yake, saidia watoto wake, saidia e Bwana, saidia e Bwana, saidia e Bwana, saidia e Bwana, umtoe huo mzigo kwa damu ya Yesu aliye hai. Karabashandarabas. Ninawaombea watu wako hawa Bwana, ninawaombea neema yako, kwa kuwa nimewaambia kwa habari ya siku ya kesho. Najua shetani anajua kwamba hawa watu ni mali yako, e Bwana. Mateso aliyoachilia juu yao yaanze kuyeyuka na kuachia vifungo alivyoweka kwenye maisha yao na kwenye familia na kwenye kazi zao na kwenye ndoa yao. Wazee walioko hapa na vijana na wanaume na wanawake, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, hivyo vifungo vianze kuachia usiku wa leo, hivyo vifungo vianze kuachia, vianze kuachia kwenye maisha yao jioni ya leo Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Uwabariki Mungu, uende nao usiku wa leo, uwe usiku wa ushindi kwao, uwe usiku wa kuona baraka zako, uwe usiku wa uponyaji wao, uwe usiku wa kufunguliwa kwao. Katika jina la Yesu, endelea kuomba na utakuwa unatoa sadaka. Mwambie Bwana kwa ajili ya sadaka yako, na huku utakuwa unatoa sadaka. Endelea kuomba.
Mashekere bokoshaka yenere bosane ya makosea shekete ya makosea
Karabasha.
Ile neema yako ushindie neema, acha ishindie ndani yao katika jina la Yesu. Ya makosokote ya makuria boko sakata ya makuria katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza Bwana Yesu. Asante kwa neema yako, asante kwa huruma yako, asante kwa kile tulivyoanza mpaka saa hii. Asante Bwana Yesu kwa huruma hii.
Hakuna usiweza.
Asante Bwana Yesu kwa uponyaji
Karabasike.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mwambie waambie sadaka ile ya pili ya kuandika majina wasisahau, wakajinunulie bahasha.
Watoto wangu wa kike na wa kiume.
Mwambie watangazie sasa hivi.
Asante Mungu wangu na Baba yangu, ili urithi wa matendo yako, heshima na utukufu
Yes, Lord. Baba, asante. Karabashandarabasi. Rikandarabasika. Rikondorobosi.